Niliwasikia kwenye tukio, lilikuwa ni tukio la msiba. Walipokuja kuimba, kwa kweli nilisikia kwamba nimepotea.
Kutana na Yunis Richard, mwanamama aliyempokea Yesu maishani mwake akiwa msibani. Katika makutano ya huzuni, hasa misiba, ni sehemu inawakutanisha watu kwa ajili ya kutoa faraja kwa ndugu, jamaa na marafiki waliofiwa. Mwanamama huyu Yunis Richard aliamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake baada ya kuguswa na ujumbe wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda inayojulikana kama kwaya ya Mwerezi ilipokuwa ikitoa faraja kwa njia ya nyimbo katika msiba fulani.
Mimi binafsi ninashukuru sana na ninapenda uimbaji. Uimbaji ni watu ambao ni wainjilisti ambao wanaongoa watu wengi sana. Hata mimi mwenyewe niliwasikia kwenye tukio, lilikuwa ni tukio la msiba. Walipokuja kuimba, kwa kweli nilisikia kwamba nimepotea. Niliposikia nilifurahi, na nilipofurahi niliamua kufanya maamuzi ya kuja kubatizwa. Natoka nibatizwe mwaka 2008, ninamshukuru Mungu sana, nafarijika na uimbaji. Kwaya ya Mwerezi ni watu ambao ni wainjilisti ambao wanafanya kazi kumwakilisha Yesu Kristo katika dunia hii. Kwa kweli ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na Mungu. Wakisikia tukio sehemu fulani hawaachi kwenda. Wakisikia kuna effort sehemu wanaenda, na wanapoenda kuimba kwa kweli watu wanaongolewa wengi. Kwa kweli niwatie moyo kwamba kazi wanayofanya ni kubwa, ni kubwa sana. Kazi wanayofanya hakika malipo yao ni kwa Mungu, na kazi wanayoifanya haitapita bure. Lakini niseme, nitoe wito kwao kwamba waishi kile wanachokiimba, waishi kile wanachokiimba. Wanapoimba kwamba tumheshimu Mungu, na wao wawe wa kwanza kumheshimu Mungu. Maana utakapoimba na usitende, wale wanaokuangalia hawataongoka kupitia nyimbo zako. Lakini kama unaimba na unatenda kile unachokiimba, kwa kweli wengi watavutiwa na watafata na wataongolewa.
Yesu humtafuta kila aliyepotea kulingana na kila karama alizotupatia. Yawezekana ni karama ya uimbaji aliyokupatia, karama ya kuhubiri, karama ya kufariji na hata karama nyingine. Je, wewe unaitumiaje karama yako uliyopatiwa na Mungu kuongoa roho zilizopotea?